Unajua ulitoka Kenya simu yako ikiwa na sauti na ukifika kwa nyumba ya Waiguru ukaweka simu yako silent. Kama unajua simu yako haiko silent saa hii, inua mkono. Mpaka Waiguru huwa anajiuliza, kwani huyu shagala wangu atumi yangu message? Haya. Wewe watu wangu, kama unajua uko kwa Mwarabu na hujawahi fanya hii kitu nasema hapa, uinue mkono. Nikisema kitu upate hujawahi fanya, utakuwa unainua mikono. Sawa? Sasa tuna mark register. Unaona ka kitabu kamejaa mpaka nimechukua hii. Kwa hivyo tunaanzia. Kama unajua ulitoka Kenya simu yako ikiwa na sauti na ukifika kwa nyumba ya Waiguru ukaweka simu yako silent. Kama unajua simu yako haiko silent saa hii, inua mkono. Mpaka Waiguru huwa anajiuliza, kwani huyu shagala wangu atumi yangu message? Haya. Kuna hawa wanaweka watu, mnajipiga selfie na watoto wa Waarabu, alafu mnaweka social media. Au tuwafanyie nini? Tuachane na wao. We, wacheni kuwaingililia. Najua wengine ni wivu. We learn from mistakes. Wacha mtu akipatikana, we learn from mistake. Ai, wachaneni na wao. Alafu kuna hawa wengine wanapita na vitu, tuseme kama ni chocolate. Unapita na hiyo chocolate na vacuum cleaner ni kama ni gari ya moshi. Allahu Akbar. Kama unajua hujawahi pita na kitu kwa hiyo nyumba ya Waiguru, inua mkono. Kama unajua hujawahi patikana ukifanya makosa, like hata tuseme uko hapo ukiendelea na kukula kaepo, alafu ukasikia go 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 go, ukatupa kwa zibala ama maybe ukaficha mahali, inua mkono. Ebu by the way niambieni hawa wenye wanavaa nguo za Waiguru tuwafanyie nini? Tuwafanyie nini? Mniambie haraka haraka tuwafanyie nini? Wewe piga picha, piga picha, piga picha, vaa nguo zake, earrings zake, uvae hadi hizi nails zao, uvae kila kitu. Alafu utumie watu wenye wako Kenya uambie wakuwekee na udelete kwa simu yako. Lakini ukipatikana, we will learn lesson from you. Allahu Akbar. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Kwani iko nini? Haya, hawa wengine, kama unajua uko kwa nyumba ya Mwarabu na unajua hujawahi pigwa shock, hata unashika kitabu hivi unapigwa shock, unashika kaubao hivi unapigwa shock, kalamu unashika unapigwa shock, inua mkono kama hujawahi pigwa shock. Allahu Akbar. Kama unajua unapigangwa shock, kunywa vitu moto moto kwa wingi. Vitu moto moto ndio zitakusaidia kutosikia hiyo shock. Allah. Haya. Kama kuna hawa wengine wanasema, oh, aki huku tunateswa, aki huku hata upumziki, lakini hao watu unawapata TikTok 24/7. Kama unajua uko hapa na uko simu yako haina app ya TikTok, inua mkono. Aki, nyinyi msiwahi cheza na team strong. Yaani wanakuanga strong kwa kila kitu, kwa uongo, kwa thieving, kwa whatever. Nyinyi mnaongeanga mnakosea. Alafu kuna hawa wengine wanatumia wababa wa Qatar to the river between. Yaani unapata mtu kama mimi natumia mbaba wa Qatar, my river between. Hey, hao tuwafanyie nini? Tusiwafanyie kitu, watakuja wataanikwa hapa. Si mnaonanga wanakujanga tu wakikosana wanaanikwa hapa. Si mnajua? Si mnajua? Haya, hakuna mwanaume ako Qatar na kutaka. Wako na bibi wote. Hebu niulize kwa nini walikuja Qatar? Hawa sasa tutawafanyia nini? Eh? Kama Kama unajua hujawahi pika kitu kama hujajulikana, inua mkono. Like kuna wale wanaamkanga kama Waiguru wao wamelala, wanachemsha mayai tano faster faster, huyo mtu anachangamka na hiyo mayai. Ana nini, anakoroga strong tea, anakula na tosti tatu. Waiguru akiamka umejiboesha hivyo. Ati uko na njaa. Na mtu saa hizo amekula mayai tano, tosti tatu na strong tea. Imagine Waiguru akiamuka, Waiguru akikunywa chai utakunywa chai ingine. Allahu Akbar. He. Kama uko hapa na unajua hujaficha last seen ama maybe hujasave jina ya Waiguru wako juu hutaki akiona status zako, inua mkono. Inua mkono. Sasa hawa tutawafanyia nini? Hawa wenye wana dance na akina Owino tutawafanyia nini? Unapata mtu ndio huyo amefika pale Arab country. Wow. Ameona wow. Up hiki ni kipenzi nakwambia ni kiantisam. The moment utaingia box ya huyo jamaa, alafu utajipata TikTok. Ati unataka kutuonyesha vile unajua kutwerk. Pia sisi tunajua kutwerk. Pia sisi tunajua kutwerk. We can twerk. We can twerk. Kwa hivyo wacheni tabia mbaya, wachaneni. Mumeacha maboyfriend zenu Kenya. Does it mean you love this color ya dhao kuliko color zetu? Mimi I love Kenyans. Hala, mimi napenda wa Kenya. Kama unajua uko hapa na hujawahi piga nyumba ya Mwarabu passport, inua mkono. Kama unajua uko hapa na hujawahi, yani unaoshanga kila mahali, unapanguza kila mahali, babu kama hizi unapanguza, mukaifu kama ile unapanguza, inua mkono. Aki wa Kenya mtakuja kuniua mimi. Hawa tutawafanyia nini sasa? By the way, wachani niwaambie, ukiona mtu akijiita Team Strong ama ukiona mtu anajiita ati Kadama ama Shakala, ujue huyo mtu ako na PhD ya thieving. Ai, we mcheze na Team Strong. Mtu amepanda ndege akaacha bwanake, watoto wao, mamake, babake. Ucheze na mtu, ucheze na huyo mtu. Anafika hapa, the moment ameland, anaanza kuitwa Team Strong, anaanza kuitwa Kadama. Ucheze na mtu kama unajua uko hapa na unajua ukiharibu kitu, na before ulikuwa unajua Kiarabu, lakini ukiharibu kitu unajifanyanga hujui Kiarabu, inua mkono. Hawa watu nakwambia ni kama walienda shule wakasomea PhD ya uongo na thieving, yaani cheating and thieving. Aki nyinyi mtarudi Kenya mtaambia watu nini? Mtarudi Kenya mtaambia watu nini? Kama uko hapa na unajua hujawahi piga nguo ya Mwarabu passport, ukipiga pasi, inua mkono. By the way guys, please consider subscribing, share and tell a friend to tell a friend to subscribe to Shikenya TV. She, sorry, to the Ivano TV. The Ivano TV, it's all about Gulf countries. We are here to build each other, to encourage each other, to inspire each other. So guys, with that, I know someone somewhere will be help. Bye bye.